411 za dunia, hii itakustaajabisha.
E bana, kuna kabila fulani hivi ambalo linajulikana kama Yanomami. Ni kabila ambalo linapatikana katika msitu wa Amazon, kule Brazil, jirani kabisa na Venezuela. Naambia kwamba katika hili kabila la Yanomami ambalo linapatikana kule Amazon Brazil, jirani na Venezuela, huko bwana, hakuna kaburi hata moja katika mtaa huo na katika eneo hilo. Kisa na maana, hawa washikaji wanga hawazikani kabisa. Badala yake mtu akishafariki dunia katika kabila hili ambalo linajulikana kama Yanomami, familia ya mwenda zake, familia ya huyu jamaa ambaye atakuwa amekufa, e bana, wanga anachomwa. Sawa eh? Akishachomwa wanachukua majivu yake, wanatengeneza supu mzee. Familia inakunywa supu ya marehemu. Sasa hautotembea hata siku moja ukakuta eti wamechimba kaburi wakamzika mtu. Wao wanakunywa supu ya jivu la mwenda zake. Wanasema kwamba wanafanya hivi kama njia ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ule mzimu ama ile spirit ya mwenda zake inabaki nao milele. Yaani unaamini kabisa kwamba mtu akishafariki ukimzika ni kama umemtupa fulani hivi. Sasa wao njia bora ya kuweza kubaki na spirit ya mtu ambaye atakuwa amefariki baada ya shughuli zote za msiba kukamilika na kufanyika, wanachokifanyaga hao washikaji, wanaamua kufanya kitu kimoja tu. Wanachemsha supu. Hii supu hiyo wanachanganya na majivu ya mtu ambaye watakuwa wamemchoma baada ya kufariki dunia. Alafu kifuatacho sasa, wao wanafanya kitu kimoja: kunyweni supu ya baba yenu bwana, amefariki dunia. 411 za dunia zinatoka kule Amazon, kule Brazil.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.